Gĩcũgũ kĩnini. Ũmũthĩ tũkĩte kuga nĩ twaregana na Kasongo, ndegũtũbingĩrĩria nyũmba ta mbũri atĩ agĩtũmakia nĩ egũtũbũra na kitoa machozi. Twoka kũmwĩra bũrũri ũyũ nĩ witũ na ndegũtũingata. Hapa mnaniona nimesimama na dada yangu ambaye ni standing MP Mathioya, dada Ada. No ithuĩ tũtirĩ endi mũndũ ũngĩ wothe ũrenda gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa United Opposition magacindana na mũtumia ũrĩkũ? Ona ithuĩ Madam CEO, ona ithuĩ arĩa tũrenda iturwa cia president, kama United Opposition tumesema yule atakayechaguliwa kati yetu ndiye tutafuata zote. Lazima tuondoe Kasongo, tukatae uongozi wake wa kimabavu, tukatae uvujaji wa haki zetu. Hatutakubali mauaji ya watoto wetu tena. Hatutakubali kuchafua kanisa na tear gas na mambo ingine. Hatutakubali wizi wa pesa yetu. Na tunamwambia akiendelea hivi atarudi Hague mara ya ngapi? Ya pili. Hiyo mmekubali? Andũ aitũ mumenye tutingĩbota kwingata Kasongo tutena ngwatanĩro. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tuungane tujikomboe. Ati tuungane tujikomboe. Tondũ ona atongoria tũngĩenda kũmũruta mũnyororo mũtetĩkĩrĩte tũtingĩbota. Lazima tuungane kama viongozi, kama wananchi, zote tuende safari moja. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri ũretwo Professor Kagwanja, nĩ wa gũkũ? Nĩ mũmũĩ? Ũyũ nĩ namba 2 kũrĩa PLP, in charge of policy and strategy. Na twĩna andũ angĩ aingĩ a PLP, ndigũtinda ngĩmagweta. Mĩrembo ĩno mũrona haha, ũyũ nĩ women rep kũrĩa Nyĩrĩ, tũramwĩta standing women rep. Nake mwanake ũyũ nĩ standing MP Nyeri Town. Mwanake ũyũ nake nĩ standing MPA kũrĩa Kinangop. Na ũyũ nake nĩ standing MCA kũrĩa Maĩ Mahiũ. Na haha kĩmwana gĩkĩ nĩ MP kũrĩa Bahati arũgamĩte. Kũrũgama tugaga standing MP, ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ etagwo sitting MP, no kĩrĩria hanini gĩikarĩrwo. Kwoguo na Ruto angĩũkĩrĩria hanini agakora Martha Karua e president. Asanteni sana. Okay, twĩna Elijah wa Mugane MCA Gĩtugĩ e haha na ndaroneka, na angĩ aingĩ please nĩ wega mũno, reke njokie kameme tondũ tũragĩthiĩ o kũrĩa mbere.
Thank you. Harambee! Martha Karua ako sawa, ako sawa. Na mnajua anasimama kiti ya rais, ndio? Sasa tuko hapa na kiongozi wetu, our cousin, our kuzo, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Haya, Mathioya hoye, Gitugi hoye. Basi Muriega ndoito mwaseo. Ah, kumbe mnajua hata hiyo lugha nyingine. Tumefika hapa leo kwa furaha na tena kwa huzuni. Huzuni, furaha kwa sababu umejitokeza kwa wingi. Ni wakati wa kukomboa Kenya yetu. Sema kukomboa Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Na tumetoka kwa maombi hapa. Tuna huzuni kwa sababu serikali ya Ruto haikutosha kuua watoto wetu wa Gen Z. Sasa nataka kuua viongozi na hata wazazi wao. Kwa hivyo yaliyofanyika pale Witima wiki iliyopita Jumapili, tunaikemea. Wangapi wanasema tunaikemea zote? Unajua Ruto alijaribu kuita maaskofu, wakamwambia ukitaka tukuje Ikulu hatutaki picha na wewe. Akakanzo hiyo mkutano because hata wenye bishops wetu wa Kenya wote wamehuzunika. All the human rights organizations duniani kote wanasema huyo Ruto lazima awe term, one term. Wangapi wanasema Ruto one term?
Ana bahati sana kwamba Wakenya wanampa hata ya one term. Watu wanataka vile mimi na mzee Kibaki, kumbukeni. Wangapi wanakumbuka tulikuwa makamu wa Kibaki? Wakati huo hatukusema tunapeleka Kenya Singapore. Wakati huo tulisema Kenya itapata Vision 2030. Vision 2030 ndio kwa ile makubaliano na mwongozo wa kuhakikisha Wakenya hawatalala njaa, watoto watasoma. Kumbukeni tulikuwa na free primary education ambayo Kibaki alianzisha. Hata mzee Maruge akaenda standard 1 akiwa miaka 84. Hiyo yote Ruto ameharibu. Ameharibu masomo ya watoto, ameharibu hata matibabu. Na yeye akisema sisi hatuna akili, hata alisema Kalonzo na Riggy G hawana akili. Kusema kweli, yule ana akili ni sisi ama ni yeye ana akili? Unawezaje kusema unapeleka Wakenya Singapore na huku hujakamilisha Vision 2030? Yale ambayo tutafanya kama serikali in waiting, serikali ijayo, hata hatutaki kusema United Opposition. Sisi tunajiita alternative government. Sema alternative government. Hii ni serikali ambayo inakuja kuchukua mamlaka. Sisi tunasema tutakamilisha Vision 2030 ya Kibaki, imebaki miaka 4. Hiyo miaka 4 alafu tupange tena. Tuna watu wataalamu wa kila namna, na kwa hivyo hiyo utaalamu wetu tutahakikisha another 30 years. Kwanza Vision 2030 and another 30 years, mtaona vile Kenya haitakuwa Singapore, itakuwa Canaan. Kumbukeni nyinyi mlipigia baba kura, si ni kweli? Si mlipigia? Nakumbuka daktari mmoja jana, ndugu Riggy G, aliniambia, aliambia watu wetu, naye namjua sana, mtapigia baba na kama hata mpigii baba mtampigia baba pia. Akauliza, ala, how? Kwani unampigia kwa nguvu? Sema usipopigia baba utapigia Alibaba. Nyinyi sasa wote mlipigia Alibaba, mnajua story ya Alibaba, sio? Kwa hivyo lazima Kenya tujikomboe. Vile nyinyi watu wa mlima mlimwaga damu, Kenya ikajipatia uhuru. Vivyo hivyo vijana wetu wakamwaga damu Gen Z, ni kama kukomboa Kenya tena. Kwa hivyo sisi zote tukotoke mwaka ujao, kila mtu achukue ID yake. Na nyinyi wataalamu kusema kumera kumera, sema kumera kumera, kumera kumera. Ukiwa na kura hiyo hakuna mtu atalala mpaka huyu jamaa atoke, na akitoka atakubali, asipokubali kushinda tutamtoa, si namna hiyo? Kwa hivyo tumeambiwa kanisani hakuna uoga na tuko tayari. Mjamaa mmoja anasema ati wataenda Singapore, wataenda Canaan kupitia Singapore. Hiyo ni upumbavu, hata sio kitu ya maana hiyo. Kwa hivyo Wakenya tukakamate, tukashikamene. Kumbukeni wakati wa 2007, wakati Kibaki aliwekewa kisu hapa, si mimi nilijitokeza na timu yangu tukaangusha hiyo kitu, tukapanguza. Kumbukeni tulisema wiper, sio? Tukapunguza kioo, Kibaki akaona mbele, ndio akaleta elimu ya bure. Na kwa hivyo huyu ni ule ile Kalonzo. Mimi sitakubali jamii ya mlima atipakuliwe, ati waseme 40 against 1. Kabla ya kuingilia Wakikuyu waingilie Kalonzo kwanza, na tunajua haitawezekana. Harambee! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Asanteni, tuko na timu nyingi hapa ya Wiper.
Tuko na cousin wetu kutoka Kisii, Dr. Fred Okengo Matiang'i.